Afu hii si naweza nikaibeba hii, si boksi mi nitabeba,
Ndani ya geti.
Hizi hela hizi kwenye glasi humu.
nitaondoka nayo nyumbani.
Mkunywa basi kidogo. Naomba basi.
Basi ngoja nikakae.
Yaani maana ya cheers jamani, lazima uonje kidogo basi hata uonyeshe kwamba unanipenda. Umeelewa? Acha basi kwa mkorofi, onja kidogo. Onja kidogo ili niwe nakuleta kila siku. Kadogo, kaduchu.
Nasikia machefuchefu.
Ah, kadogo tu kwa upendo nakuomba. Unanipenda unipendi?
Nakupenda, sasa inahusiana nini na kunywa juisi?
Niangalie machoni, unanipenda unipendi?
Nakupenda.
Ah, sasa kadogo. Kadogo tu mama. Wow. Kamtihani kalikuwa kadogo. Tuendelee. Unajua haya mapenzi nataka ifikie sehemu, si unajitaka mke wa pili, mke wa pili, hata wewe wa saba, ila nakupenda. Tatizo ugomvi, ukorofi na kakiburi kwa mbali.
Shida yenu nyie mnapenda sana kuwaiga wazungu.
Sasa sio wazungu. Wewe nyumbani umeshawahi kunywa hii? Sio kunywa ile ya kusaga ile, sio hii box hii.
Ah, hizi sheria zenu kwamba hichi unagonga alafu hichi unaonja kidogo. Maka tumbo la nikata. Ah. Eh. Mm. Tumbo. Tumbo linakata. Tumbo linaniuma. Tumbo.
Unanipa sana.
Ah. Tumbo.
Tumbo nini? Mimi nilikuambia hiyo mimba itoe, ila hukunisikia. Ubishi wako tu. Sasa ungetoa hapa leo tungefika hapa.
Kwa umenifanyia makusudi, umenyekea nini wewe?
Na mimi nilikuambia toa, ila ukajiona mjanja. Acha makelele. Ungetoa sasa hivi ungekuwa unapiga makelele hapa.
Ah, unaniua.
Unajua. Sijategemea umenipa vitu amazing.
Ah, na sijui kama nitakuwa nakosea, lakini yani naona kama watu kwenye kombe la dunia wamepoteza hela zao kwenye viingilio. I wish, yani nilikuwa natamania wangekuja kutuangalia sisi.
Mm.
Huu ulikuwa zaidi ya mtanange.
Mm. Maana kuna namna ambavyo nilikuwa najisikia mpaka nikahisi kwamba hivi nimechelewa wapi kumpata huyu kijana jamani.
Sijui najiuliza hivi kuna neno lingine zaidi ya unajua?
Hapana.
Basi acha tutumie hilo hilo. Unajua sana sana.
Bana.
Bwana, kama tumeshamwaga mboga, Mi acha nimwage ugali, mi naomba tuendelee.
Karibu sana. Lakini pia pole kwa changamoto, kwa sababu changamoto huwa zinamkuta kila mtu. Sawa. Lakini pia inaonekana mgonjwa wako alikuwa mjamzito. Kwa bahati mbaya kuna kinywaji ametumia ambacho kimemletea madhara katika ujauzito wake, na umefanya vizuri kumwaisha hospitali. Ila kwa professional yetu sisi kama madaktari na uwezo wa Mungu tumebahatika kuokoa maisha ya mama na kiumbe kilichoko tumboni.
Daktari, subiri. Umesema mama yuko salama na kiumbe kilichokuwa tumboni
Mama yupo salama. Yaani ni kuondoa wasiwasi.
upo salama, ujauzito?
Wewe kuwa na amani, mama na mtoto wote wapo salama.
Asante. Halo. Sasa mbona lile dawa lijafanya kazi?
Au hujampa?
Nimempa kama ulivyoniambia. Cha ajabu ni kwamba tunafika hospitalini, yeye yupo salama na kile kiumbe kipo salama.
Itakuwa basi ile dawa wewe utakuwa ulimpa kidogo.
Aha, kumbe natakiwa nimpe jingi. Basi mimi naenda kumpa lote.
Hapana mzee Katapila, usimpe dawa nyingi. Ukimpa dawa nyingi utamuua.
Ah, shit.
Yaani wewe baba una roho mbaya sana, sijakutegemea hivi.
Mimi sifikiri kama huu ni muda wa kulaumiana na kurushiana mpira kwamba kakosea huyu, kakosea wewe, kakosea. Kama ni kosa wote tumelitenda. Kosa langu mimi labda ni hiki nilichokifanya. Lakini wewe ungekubali wala kungekuwa hamna shida mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tusilaumiane.
Kwa kulaumiwa hapa ni mimi, yaani mimi ndo natakiwa nilaumiwe. Kwa mimi ungeniua je? Hivi unajua mimi nimelala hapa kitandani kwa sababu yako. Aya, ningefariki je, ingekuwaje?
Ah, kufariki huwezi kufariki. Si unajua nakupenda. Ila wewe hizi out huzipendi. Tuishi maisha mazuri, tuenjoy, tufanyeje? Si unajua ili hivi vitu vitokee, mimi na wewe tukubaliane tu.
Hivi katika njia zote umeona utumie njia hii hapa kuutoa huu ujauzito. Hivi unajielewa kweli wewe? Kwani unanifanyia mimi hivyo?
Basi, basi.
Na roho mbaya.
Tusameane. Tusameane, haya yaishe.
Mimi naumia hapa kitandani kwa sababu yako. Umekuwa hizi. Nikulishe au utakula mwenyewe?
It's okay. Mm. Mm.
Nikiwa na wewe napata amani ya moyo, nikiwa na wewe napata furaha sana, nikiwa na wewe nasahau shida zote, nikiwa na wewe najihisi niko salama.
Unajua siku zote nasikia amani sana napokuwa na wewe. Kuna raha fulani ambayo naisikia moyoni mwangu, nashindwa hata kuielezea kawaida.
Asante kwa kunitoa upweke,
Mm. Mimi sijui niseme nini, lakini
hivi ulikuwa wapi siku zote?
umenibadilishia siku. Yaani nilikuwa naona ni ukarimu, maneno mazuri, kunijali, lakini nimegundua ni mzuri kila kitu.
Asante kwa kunifanya nicheke, hivi ulikuwa wapi siku zote?
Sijui nitakuwa navuka mipaka, maanake nilikuwa nataka nikuite fundi eti.
Ngoja na mimi niwe mchangamfu kwenye kula kidogo.
Moyo wangu, moyo wangu, naona ushakupenda.
Sio nikaonekana mzembe kwenye kukulisha.
Moyo wangu, moyo wangu, naona ushazama kwako.
Mm.
Natamani uwe wangu, mwenzako nakukunda, nikufanye mwandani wangu.
Unajua
Wewe,
hakuna kitu kizuri
naomba unikabidhi huo moyo wako, sina mambo mengi kwangu takuwa peke yako.
kama kukaa karibu na mtu ambaye unampenda, yaani ukiwa na hisia naye kuna raha tofauti sana,
Hey.
ila wewe unajua sana.
Sikuzidi.
Umenizidi bana.
Bwana wewe endelea kula mapochopocho hayo, ukinenepa wewe ni kama nimenenepa mimi.
Mm. Ah. Mm. Sasa mwisho ananipa zaidi.
Naomba tupendane, naomba tupendane, wewe nami.
Kama nikupe na wewe. Tena nakuchukulia hii kubwa kabisa. Kubwa kuliko zote.
Mm.
Upweke
Mm. Mm.
Mhm.
unanisumbua, nashindwa kushindana hii vita ya upweke, mwenzenu silaha sina, nashindwa kupigana vita ya upweke.
Nipewe nini mimi? Mpaka naanza kuwa siamini kama kuna siku ya mwisho duniani. Naona kama niko huko huko mbinguni.
Diva,
Nabe.
nasikitika kukuambia kwamba hii mimba haijatoka.
Eh? Hmm. Asante Mwenyezi Mungu. Hey! Afadhali. Maana una bahati sana we mzee.
Hivi unajisikia unachokisema? Yaani badala usikitike kwamba hii mimba haijatoka, au basi na kuomba kitu kimoja, hebu tutafute njia mwafaka, tuliziane kwa pamoja kwamba hii mimba tuitoe, itoke ili ilete amani kwenye nyumba yangu. Yaani toka chanzo cha hii mimba hamna amani, sio jikoni, sio sebleni, chumbani ndio usiseme kabisa. Hii mimba lazima itoke.
Nimesema sitoi mimba. Kwanza sitaki kuzisikia hizo mada za mimba mimba. Yaani kila kukicha ni mimba. Naomba mniache na mimba yangu. Sitoi mimba.
Hii mimba lazima itoke. Nitajua cha kufanya.
We baba ni katili sana na una roho mbaya sana.
Sio hivyo Diva, naomba tuelewane basi. Mimi nafanya hivyo kwa ajili ya amani yetu na sio yetu, kwa ajili ya amani yako. Tutoe.
Hiyo amani unayoisemea mimi ninayo, naomba mniache na amani yangu. Mimba sitoi.
Nitajua cha kufanya.
Nikiwa na wewe napata amani ya moyo, nikiwa na wewe napata furaha sana, nikiwa na wewe nasahau shida zote, nikiwa na wewe najihisi niko salama. Asante kwa kunitoa upweke. Hivi ulikuwa wapi siku zote? Asante kwa kunifanya nicheke. Hivi ulikuwa wapi siku zote? Moyo wangu, moyo wangu, naona ushakupenda. Moyo wangu, moyo wangu, naona ushazama kwako. Natamani uwe wangu, mwenzako na kukunda, nikufanye mwandani wangu.
Udigi sasa hivi. Asa wewe itakuwa ni nani? Mume wangu. Nenda getini kamfungulia haraka. Naomba uende. Nenda haraka getini kamfungulie geti. Fanya haraka atakufikia.
Heshima yako mzee wangu.
Ah, Mungu. Naam. Karibu.
Asante.
Leo umewahi kurudi?
Majukumu yalipungua.
Karibu. Mbona leo umewahi kurudi?
Majukumu yamewahi kuisha.
Ah. Hata hivyo pole na kazi mwangu.
Asante. Hiki si kirungu cha mlinzi kinafanya nini hapa?
Nikiwa na wewe napata amani ya moyo, nikiwa na wewe napata furaha sana, nikiwa na wewe nasahau shida zote, nikiwa na wewe najihisi niko salama. Asante kwa kunitoa upweke. Hivi ulikuwa wapi siku zote? Asante kwa kunifanya nicheke.